Asante sana. Habari za asubuhi wanahabari, habari za asubuhi wa Tanzania, habari za asubuhi wana Simba. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini wana Simba ambao wako Mwanza wasubiri kupata burudani na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.
Asante Mohamed Hussein, na nakaribisha maswali manne kwake. Tafadhali kama una swali basi ni vema ukasogea hapa jirani ukajitambulisha unatoka chombo gani cha habari, kwa sababu huu ni mkutano wa wanahabari, alafu unauliza swali lako. Na toa nafasi nne kwenu wanahabari. Karibu, sogea jirani hapa basi, hata ukizungumza angalau walioko nyumbani na wao waweze kukusikia. Karibu sana. Sawa.
Sawa, kwa majina naitwa Lulize Kitomari wa Star TV. Nataka nijue kwamba makocha waliopita walikuwa wakipanga vikosi, unajua kabisa ni wachezaji hawa wanaenda kucheza, ila kocha huyu amekuwa akibadilika, hakuna mwenye uhakika wa namba. Kwenu hili nyie wachezaji linawapa changamoto gani kuhakikisha kwamba mnajituma kuhakikisha kwamba mnabaki kwenye namba yako?
Karibu Mohamed Hussein.
Asante. Kikubwa nafikiri kikubwa ni matokeo ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji yote ni wajibu wake kupambania namba, kuhakikisha kwamba anapata namba na dakika ya mwisho ni timu kupata matokeo. Kwa hiyo mchezaji yote wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anapigania nafasi na akipata nafasi aweze kutumikia timu na timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo swala la mchezaji huyu kupata nafasi, huyu hajapata nafasi, kama alivyosema mwalimu hapa kwamba ligi ni ndefu, nafikiri kila mchezaji atapata nafasi na mchezaji akipata nafasi ni wajibu wake kuhakikisha kwamba ana kiwango kizuri na timu inapata matokeo.
Asante. Swali la pili. Yes.
Mohamed Hussein, huu mchezo kwa picha ya nje mashabiki wanaonekana wana pressure sana timu yao iweze kupata matokeo ili iweze kujihakikishia kwenda kwenye nafasi za juu. Kuelekea kwenye huu mchezo, nyinyi kama wachezaji kuna pressure yoyote ambayo imejengeka kwenye kikosi juu ya kutaka kupata pointi tatu?
Kwetu sisi wachezaji hakuna mwenye pressure kwa sababu si mara ya kwanza tunacheza na Azam. Nafikiri tushacheza michezo mingi na Azam ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kesho tunapambania pointi tatu ambazo zimetuleta Mwanza.
Asante. Swali la tatu kwake nahodha Mohamed Hussein. Swali la tatu kwa Mohamed Hussein. Yes, zungumza kwa sauti uweze kusikika.
Naitwa Damian Masenene kutoka Mwanaspoti. Mohamed Hussein, ushindi mnaoendelea kupata mfululizo katika mechi za away baada ya mapumziko ya muda mrefu umewapa morali gani kwenye na kufufua matumaini yenu kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Ya, nafikiri ligi ilikuwa imepumzika kidogo na tulikuwa na gap kubwa sana ambayo lilikuwepo. Kikubwa sasa hivi ambacho tunapambania ni kuendelea kupunguza gap ambalo lipo kati yetu na watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yetu kwetu sisi tunaochukulia kama ni finali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunazidi kupunguza gap. Yeah.
Swali la mwisho kwa Mohamed Hussein, karibu sana.
Asante, naitwa Alhaji Zuberi naiwakilisha Ayoma TV. Zimbwe, ili uwe bingwa lazima washinde wale ambao mnawania ubingwa.
Of course.
Sehemu ambayo wapo Azam FC kwenye msimamo, dhahiri shahiri kwamba mnahitaji kupata matokeo mazuri ili walau mpunguze au hata kuwapita ili kusogea kwenye kilele cha msimamo na kampeni yenu ya kuwa mabingwa. Kama wachezaji, hili linawafanya mnajadili kwa kiasi gani hususan kupata matokeo mbele ya Azam FC?
Yeah, Azam wana kikosi kizuri na nafikiri mpaka wamefika pale sio kwa kubahatisha, kwa sababu wana perform vizuri. Kwa hiyo kwanza hilo kama wachezaji tunalielewa na nikuhakikishie tu kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu Azam, japokuwa sisi ni timu kubwa, lakini tutaingia kwa kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunawaheshimu. Kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo njia namba moja ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunaweza kupunguza gap kwa ajili ya kuendelea kusogelea ubingwa inshallah.
Mohamed Hussein, watu wa Simba, watu wa ligi kuu ya NBC wakikusikia unazungumza nao ukiwataja watafurahi, na mimi niko hapa kwa niaba yao. Tafadhali zungumza nao.
Asante. Kwanza nianze kwa nyuma kidogo. Kwanza niwashukuru mashabiki wa Kigoma, pili niwashukuru mashabiki wa Tabora. Sasa nafikiri ni watu wa Mwanza zamu yao, mashabiki wa Mwanza zamu yao, wana Simba.
Na Watanzania kwa ujumla na wale wapenda burudani. Nafikiri burudani imehamia Mwanza, kwa hiyo yote kwa yote wana Simba tunawaomba waendeleze zile dua zao, lakini pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kesho CCM Kirumba, kwa pamoja tuweze kuzipigania alama tatu na kuweza kuendelea kuperform vizuri katika mechi zetu ambazo zimetuleta kanda ya Ziwa. Kwa hiyo naamini kwa pamoja wakijitokeza kwa wingi, kwa pamoja tutapigania alama tatu na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi nyumbani.
Asante sana Mohamed Hussein, asante sana Selemani Matola. Sasa niwashukuru kwa